Ambacho unaweza ukawajuza watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa Roc Media.
Kwanza sisi kama wanamichezo wabobezi, sio tu kwamba tunahusika kwenye kucapture matukio kama ambavyo ni Roc Media kupiga picha, tunapiga hata magoli pia. Hawa Rock Worshippers wanarudi kwa msimu wa pili, wakifikiri labda tulikosea kwa kile ambacho tumewahi kuwatenda hapo awali. Tushawafunga goli 3 ambazo sio za bahati mbaya, na pale ni muda tu ulitubana. Kama tungeendelea tungewapiga hata 8. Sasa hivi tumeomba mechi iwe mapema ili tuwafunge dazani nzima, yani goli za kutosha.
Dazeni nzima.
Kwa hiyo
Mimi mwenyewe nitaongelea upande wangu kwa sababu sisi bana ni Team Roc Media.
yeah. Asante. Nafikiri
Kipigo ambacho jana Manchester City amekifanya kwa RB Leipzig, pengine na sisi tunaweza kukifanya mara mbili yake kwa Rock Worshippers.
sasa na kile walifungwa wale watu ni usiku. Sasa ashumu sisi tutafanya hilo jambo mchana kweupe na watoto hawajalala, itakuwa ni kitendo cha aibu sana. Kwa hiyo niwaambie Rock Worshippers, hatuwezi kukubali sisi kufungwa na waimbaji, watu ambao wanashinda na mifungo hawana misuli, wanashindana si wenye mibavu, tunabeba makamera hapa tuko, yani kwa kweli tutawafunga goli ni nyingi sana.
Goli ni nyingi sana.
Mimi nawahurumia binafsi yangu. Ya, na nimemsikia jana bwana mdogo msemaji wao anaongea na yeye mwenyewe ana wasiwasi. Kwa anavyoongea unaona kabisa hana uhakika na watachokifanya.
Hana uhakika.
Kwa mimi niwaahidi aibu.
Ndio.
Kikubwa watachoambulia ni aibu. Na tukiwafunga ikiwezekana, kungekuwa na uwezekano kuwafunga hata jela, tungeenda kuwafunga na jela kabisa. Wasirudie. Yeah.
Bana MC Eliud huyo kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Pengine kabla sijaenda kufunga hiki kipengele, we unacheza namba ngapi kwanza?
Yes.
Utaiwakilisha namba ngapi pale uwanjani?
Mimi kwa kifupi mule uwanjani, yani sehemu yoyote ambapo panaonekana pana mapungufu, lakini sana sana namba moja ile ya kipa ile.
Ile ya kipa.
Likitokea pengo pale kipa aumie, mimi mule ndani safi kabisa.
Kwa utakuwa bega kwa bega na bwana Beatus Nyoni.
Kipa bega kwa bega, yes, ya kuhakikisha hawafungi goli lolote, wanatoka no, yani hawapati goli. Mimi nitakuwa nikifanya hiyo kazi, lakini kikubwa ni wakaribishe wale mashabiki zetu wa Roc Media ambao tumewaahidi furaha na tumekuwa tukiwapa hiyo furaha. Tunasema njooni mmependeza, kwa sababu ni raha upendeze na urudi na ushindi. Kwa hiyo sisi heshima yetu tunaitunza, sisi ni timu ya ushindi. Kwa hiyo niwaambie Rock Worshippers wabebe leso, maana watalia sana.
Ndio. Watalia sana.
Watalia sana. Kwa hiyo karibuni sana siku ya Jumamosi, na hii ndio mechi inachezwa Ushuani.
Okay.
Yes.
Basi ni katika kuelekea mtanange wa Rock Worshippers pamoja na Roc Media Team ambao utachezwa hapo Jumamosi majira ya saa 9 kamili za mchana. Uwanja ni
TPDC, kitu kama hicho.
TPDC.
Masaki hiyo lakini.
Masaki.
Kikubwa ni Masaki na huwezi kupotea.
Kikubwa ni Masaki, Ushuani.
Sisi ya Ushuani. Hii ndio mechi inacheza. Kama hujawahi kutoka outing njoo Masaki.